Mwenzetu vipi anaenda au yeye anarudi? Kwa hiyo arudi tu. Basi haya.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Eh?
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Umra Mtume alipata kwanza alihijia kaburi tangu amepewa utume, ndio ya kwanza na ya mwisho.
Mimi hapo utaki nachukua.
Alafu umra alifanya umra 4. Sawa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa
Huku tunaenda huku natoa dawa. Nyie mnaelekea wapi?
sisi tunakwenda hapa Masjid Abu Bakari hapa.
Iko wapi?
Masjid Abu Bakar unaijua? Na kwa nini imeitwa Masjid Abu Bakar? Twende nikupeleke mjini wewe.
Aha.
Manake
Yeye anaenda kufanya umra bwana, unataka kupoteza muda.
hawa si watu wa kamera hawa, anatakiwa wapate faida. Twende nikupeleke mjini.
Ah, twende. Eh bwana, twende kwa Masjid ya Abubakar na Sheikh. Iko wapi kwanza?
Masjid Abu Bakar ni jina, sawa? Lakini sababu huu mji unaitwa ni mji wa Maka, sawa? Unaona hiyo milima hiyo hapo juu, hiyo sio hoteli, samahani. Hizo hoteli hapo nyuma kuna mlima unaitwa Jabal Umar.
Jabal Umar.
Mlima wa Umar. Kuna riwaya za kitarikhi za kihistoria katika Uislamu zinaeleza baadhi ya wanachuoni wa kihistoria na wenye kujua athari kongwe za Kiislamu za maeneo ya Maka. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alizaliwa hapo nyuma kwenye, yani nyumbani kwao ilikuwa ni hapo, sawa, ndipo alipozaliwa.
Kwenye hiyo milima hiyo.
Kwa hiyo ina maana alikuwa mjini, lau kama ilikuwa ni kwenye mwinuko, sawa.
Mlima.
Na mliwahi kufikia katika barabara ya Ibrahim Khalil?
Ibrahim Khalili si hapa chini.
Hiyo Ibrahim Khalili. Hiyo Ibrahim Khalili ni barabara, maana yake ni Ibrahim mpendwa mwandani wa Mwenyezi Mungu, Khalil, sawa. Sasa serikali ya Saudia wameamua kutoa jina hilo. Unajua kuna masahaba wengi, sawa? Kuna masahaba wengi ambao barabara ziko majina ni yao, lakini Mtume Ibrahim alayhi salam hiyo jina inajulikana kwa hivyo. Lakini sasa ukienda moja kwa moja mpaka pale kuna hoteli inaitwa Funduk Palestine. Unaifahamu?
Naijua hiyo.
Palestine Hospital nini hotel. Alafu ukienda mbele yake upande wako kushoto kuna athari kama ya jengo la zamani ambalo watu wengi hawajui, sawa? Maana yake nini? Kwa sababu kuna wengine wanakuta magofu tu, lakini pale ndipo ulipokuwa unaishia mfereji wa maji ya kuwanywesha mahujaji kipindi cha hija,
Maji ya kawaida au maji ya Zamzam?
maji ya kunywa, sababu walikuwa wanakuja mahujaji wanapata dhiki kwenye mwaka 135 Hijiria ilipokuwa imeshaingia daula Abbasia. Mkewe Harun al-Rashid, Mama Zabida rahimahullah, yeye alichimba mfereji wa maji, aliwapa kazi wahandisi wachimbe mfereji wa maji kutoka Taif kilomita 100, maanake Taif Maka ni kilomita 100. Kutoka Taif, kutoka Taif akachimba maji kwa pesa zake zote, aliuza hereni, mikufu, bangili yote ili mahujaji wao wanakunywa maji.
Taif Maka.
Kwa hiyo akawa amechimba maji yakaletwa mpaka hapa, yakaishia pale. Sasa hapa unapoona panapovuka maji hapa, sawa, unaona kama hicho kijengo hicho hapa ndio ilikuwa nyumbani hasa kwa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu.
Hii hapa.
Hapo ndio ilikuwa nyumbani kwake. Na serikali ya Saudia walichofanya, wametoa zawadi. Unaona hapa watu wanaswali, unaona, na hapa wanaswali wanamume na wanawake. Kwa hiyo wamepaita Masjid Abi Bakar Siddiq. Hapa ndio ilikuwa nyumbani kwake hasa.
Kwa hiyo msikiti huu.
Hapa ni juu kuna misikiti, na ukiingia humo bana ni smart. Kama una ugonjwa wa ngiri, shauri yako, ukai AC. Sawa. Na kuna kila kitu sehemu ya kutawadhia. Alafu sehemu hii, sawa. Kwa hiyo Abubakar alipokuwa anamfuata Mtume kwa ajili ya kuhama usiku, alipita uchochoro huu, akaenda zake moja kwa moja, moja kwa moja mpaka chini ya ikulu pale zamani, akamkuta pale, wakaondoka zao. Asalamu alaykum. Salama. Hashan waria. Afa anta. TZ. Wewe Mkenya? Kenya hakuna matata. Isiolo, Garissa, Nairobi.
Wapenzi watazamaji, nimekutana na Sheikh Hashim Rusaganya mida ya magharibi katika mji mtukufu wa Maka. Anatupa historia kidogo kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu waliosomea katika huu mji.
Tanzania tunabeba Dar es Salaam. Kwa hiyo
Tunaendelea na hii ndio eneo ambako umesema kwa Abubakar Sidiki.
ndipo nyumbani Abubakar, yani kwa nyumbani kwao Mama Aisha radhiallahu anha, kwa lugha nyingine ukweni kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapa ile eneo.
Hapa ndipo ilipokuwepo nyumba yake Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Sawa bana. Haya bana, chukua hiyo, namuomba Mwenyezi Mungu aweke katika mizani.
Huyu hapa ajitambulisha. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu
મેં તારા આગળ મેં ખુદાના આગળ મારી વાત સાંભળ કે ના તું એ બી મારું કરું છે, તું મારા આગળ કીધું મેં તારા આગળ મેં તારું કેટલું ના મેં તારા આગળ મેં તારા આગળ મેં તારા કરું છે તારા સાથે તું મને કોઈ દિવસ કીધું કે મારા આગળ?
اللهم يا رب العزة التي لا ترام، يا راحم الجن والإنس والأنعام، أسعدني.